Mahakamani muda mchache uliopita amechukuliwa na polisi na wameondoka naye. Nimepigiwa simu na mmoja wa wasaidizi wake vile vile muda mchache wakati nakuja kuzungumza na nyinyi, amenitaarifu kwamba wamemuingiza kituo cha polisi Central. Sasa tumewaita kusema mambo mawili. La kwanza ni kutoa mwito kwenu wanahabari, sababu tukio hilo limetokea kwa ghafla hapa na wengi mlikuwa juu, kuweza kuwasiliana na newsroom zenu ili kwenda kufuatilia hilo tukio kituo cha polisi kati, au kama wamemhamishia kituo kingine cha polisi basi kufuatilia tukio hilo.
Low battery.
Lakini la pili, tumekwisha elekeza mawakili wetu waelekee moja kwa moja huko polisi kwenda kufuatilia kuhusiana na swala hili.
Please charge.
Tutakapopata taarifa za ziada tutawa brief, lakini sasa tumeona tuitoe kama breaking news kwa makamu mwenyekiti amechukuliwa na polisi. Na mimi mwito wangu polisi, rai yangu kwao, naamini hawajasema sababu kwa sababu tukio la ghafla, kabla hata kuijua sababu. Mahakamani muda mchache uliopita amechukuliwa na polisi na wameondoka naye. Nimepigiwa simu na mmoja wa wasaidizi wake vile vile muda mchache wakati nakuja kuzungumza na nyinyi, amenitaarifu kwamba wamemuingiza kituo cha polisi Central. Sasa tumewaita kusema mambo mawili. La kwanza ni kutoa mwito kwenu wanahabari, sababu tukio hilo limetokea kwa ghafla hapa na wengi mlikuwa juu, kuweza kuwasiliana na newsroom zenu ili kwenda kufuatilia hilo tukio kituo cha polisi kati, au kama wamemhamishia kituo kingine cha polisi basi kufuatilia tukio hilo.
Low battery.
Lakini la pili, tumekwisha elekeza mawakili wetu waelekee moja kwa moja huko polisi kwenda kufuatilia kuhusiana na swala hili.
Please charge.
Tutakapopata taarifa za ziada tutawa brief, lakini sasa tumeona tuitoe kama breaking news kwa makamu mwenyekiti amechukuliwa na polisi. Na mimi mwito wangu polisi, rai yangu kwao, naamini hawajasema sababu kwa sababu tukio la ghafla, kabla hata kuijua sababu. Lakini na mtakumbuka kwamba idara ya uhamiaji ilitoa taarifa kwa umma ikidai kwamba makamu mwenyekiti alikwenda nje ya nchi kinyume na utaratibu, taarifa ambayo haikuwa ya kweli. Sasa inawezekana kabisa kukamatwa kwake kunaweza kukawa kunahusiana na taarifa hiyo. Kama kukamatwa kwake kunahusiana na taarifa hiyo, ni jambo la kusikitisha sana, polisi kutumia taarifa ya isiyokuwa ya kweli ya uhamiaji kumkamata. Mimi ninafahamu kwamba kulikuwa tayari kuna njama huko nyuma ya kutafuta namna ya kutukamata viongozi kabla ya tarehe 29 mwezi Oktoba. Kwa hiyo vitatumika visingizio mbalimbali. Hata mimi pamoja na kuwa niko huru sasa na nitakwenda kushiriki hiyo kesi iliyofunguliwa dhidi yetu kutafuta amri ya mahakama kutaka kutuweka ndani, lakini naweza tukatoka hapo na tukakamatwa tu kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu kuna jitihada za kujaribu kutuweka ndani mpaka baada ya tarehe 29 mwezi Oktoba.
Low battery. Please charge.
Kwa hiyo tupeane nafasi sasa tufuatilie swala hili kama nilivyoomba wanahabari mfuatilie, lakini vile vile mawakili wetu wanakwenda Central kufuatilia. Asanteni sana.
Shuka chini, shuka chini. Nani panda kule? Shuka chini.
Kusikiliza matangazo. Kesi bila Mheshimiwa Ikunyaga zinaendelea. Kesi bila Mheshimiwa Ikunyaga zinaendelea. CVIF namba 1703 ya mwaka 2025. Phoenix Tanzania Assurance Limited.